Yes bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tuangazie mchezo uliochezwa siku ya jana pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Pamba Jiji akimkaribisha Simba Sports Club wana Lunyasi, ambapo alama tatu zimeenda Msimbazi kwa Simba akipata ushindi wa goli 2-1, ushindi ambao umeibuka mambo mengi sana, tukishuhudia kadi nyekundu kwa Ibrahim Jabbar, na hii ni kadi nyekundu ya pili kwa Simba katika michezo yao miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao tayari wameshakwisha cheza. Mchezo wa kwanza kadi alipata Duchu ambapo alicheza dhidi ya Kagera Sukari au Kagera Sugar. Mchezo wa pili wamepata tena Simba amepata Jabbar, kadi ambayo pengine ya kujitakia, hakukuwa na ulazima yeye wa kucheza madhambi kama yale au faulo kama ile, ikiwa tayari timu yake inaongoza. Sasa kuna maoni ya wachambuzi mbalimbali ambao wametoa maoni yao kupitia mitandao ya kijamii, na hapa kwenye Sports Update tunakuletea kile ambacho kimeandikwa, kinasemwa na watu maarufu kwenye soka, wachambuzi, viongozi wa vilabu, vilabu vinasemaje, ndio kitu ambacho nakuletea hivi sasa hapa kupitia page ya mchambuzi anaitwa Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Yeye bwana amempongeza afisa habari wa Simba Ahmed Ally vile ambavyo ametoa maoni yake au ametoa kauli yake akisema kwamba wachezaji wanapaswa kuiheshimu brand ya Simba. Kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo havina nidhamu, pengine vinaishusha brand ya klabu. Sasa Chuma cha Mjerumani kwenye hilo yeye amempongeza, lakini pia amekemea vikali wale ambao wanasema video supporter ipo kwa ajili ya kuikandamiza Simba. Tumeona kuna kiongozi ambaye yeye anasema ataandika barua kama kushauri bodi ya ligi na shirikisho la mpira miguu TFF kwa hii video supporter vile ambavyo vinatumika. Kwa hiyo kimeonekana kama kuna malalamiko ambayo tayari yameanza kwa video supporter ambayo imeanza kutumika, na baadhi ya wadau wa michezo, wadau wa soka wameanza kupongeza juhudi hizo za shirikisho la mpira miguu Tanzania na bodi ya ligi kuiweka hii katika ligi kuu soka Tanzania bara na kufanya waamuzi sasa wafanye uamuzi wao kwa usahihi kabisa. Chuma cha Mjerumani amekemea hilo, lakini amempongeza afisa habari semaji la CAF Ahmed Ally. Msikilize kile ambacho anakisema, lakini udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana, upo vacation, upo kwa activities mbalimbali pale Dodoma. Karibu sana Brand Hotel.
Bwana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania ni kwamba leo nataka nimpongeze sana Maalim Ahmed Ally. Ahmed Ally, afisa habari wa Simba na meneja semaji la Simba, leo amewavua nguo wachambuzi. Leo ameamua kuwafundisha mpira namna ambavyo ulivyo. Leo amekwenda kuwasanua wadau wa mpira ambao wanaamini kwenye vitu ambavyo ni negative. Ahmed, mimi nikupongeze kwa sababu katika matukio ya mechi mbili ya kikosi chako umeamua kusema kweli mara baada ya mechi ya Pamba kumalizika. Umeweka bayana kwamba wachezaji wanapaswa kujua thamani ya timu ambayo wanaitumikia. Kufanya faulo za kihuni si jambo jema. Nikupongeze sana katika hilo. Kabla hujasema, baadhi ya wadau wa michezo na wachambuzi walianza kuleta utoaji wa maoni wa kihuni ambao sio sahihi, kwamba video supporter ina mpango maalum wa kuinyonga Simba. Hivi tuulizane hapa, viwiko ama vipepsi vinaruhusiwa? Ni sahihi kumtandika mwenzako kipepsi kiwanjani? Ni sahihi kufanya faulo kinyume na utaratibu? Hapana. Wadau wa mpira na baadhi ya wachambuzi, acheni njaa, semeni ukweli. Semeni ukweli kuusaidia mpira wetu. TFF na bodi ya ligi, hongereni sana kuleta huu mfumo. Haya, nyewe wachambuzi mnaosema kwamba huu mfumo umekuja kuinyonga Simba, ingekuwa leo Mudathiri kafanya, ingekuwa leo Ibra Baka kafanya yale matukio, ingekuwa leo Yao Yao kafanya yale matukio, mngesema huu mfumo umekuja kuinyonga Yanga. Acheni mambo ya kishamba. Mwalimu Ahmed Ally, mimi nakupongeza sana kwa kusema ukweli. Wachezaji wanapaswa kuwa na nidhamu kiwanjani, waache mambo ya kihuni. Ibrahim Jabbar alichokifanya ni uhuni, Duchu alichokifanya ni uhuni. Tambueni thamani, viongozi wenu wanateseka kuwagharamia kila kitu. Acheni mambo ya kihuni.
Ahmed Ally Chuma cha Mjerumani, ninakupongeza kwa kuwavua nguo baadhi ya wachambuzi wahuni, lakini pia hata baadhi ya mashabiki wa timu yako wanaoamini kwenye mambo ya kipuuzi. Hongera sana katika hilo. Mimi nimenyooka kwenye ukweli, nitasema ukweli. Ndo ndivyo ambavyo nilivyo, Chuma cha Mjerumani. Hii ndio maana halisi ya Chuma cha Mjerumani. Sema ukweli, mahali mmesema ukweli, wachezaji waache uhuni. Unampigaje mwenzio kipepe sasa unasema oh, video supporter ina mpango wa kuinyonga Simba. Wewe acha ujinga wewe.
E bwana, huyo ni Chuma cha Mjerumani amezungumza yeye kwa upande wake akisema kwamba Ahmed Ally amefanya vizuri, amefanya poa. Kwenye kusifia atasifia, kwenye kupasua atapasua kama mambo hayatakwenda shwari. Ndio kauli mbiu yake, na anasema kwamba hiyo ndio maana ya Chuma cha Mjerumani. Kwa nafasi yake amekemea pia wale ambao wanasema video supporter ipo kwa ajili ya kuikandamiza au kuinyonya Simba katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Amekemea vikali. Maoni yake umeyaonaje? Hebu niachie pia maoni yako hapo chini, una nafasi ya kuweka kwenye comment yako hapo, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na Brand Hotel, hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa Dodoma. Karibu sana. Upo kwa ajili ya vacation, kwa ajili ya kikazi, upo kwa ajili ya activities mbalimbali hapa Dodoma, basi karibu sana Brand Hotel. Brand Hotel bwana, location yao ni nzuri kama unavyoiona hapo kwenye picha, lakini kizuri zaidi huduma zao ni bora kabisa, kuanzia huduma ya malazi nikimaanisha accommodation. Wana accommodation za aina mbalimbali kwa viwango tofauti tofauti. Kwenye mpango mzima wa chakula bwana, Brand Hotel na wanyoshie mikono wako vizuri kabisa, na wana restaurant kubwa kabisa ya kisasa ambapo pale utapata vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Lakini kwenye bar, Brand Hotel wamenyoosha sana bwana, baa yao ya kisasa kubwa kabisa pale, lakini kuna vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink, wale ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zinapatikana pale Brand Hotel. Wana kumbi kwa ajili ya mikutano na kumbi kwa ajili ya vikao, swimming pool kubwa, na utaenda pale utaenjoy ukiwa na party yako inakuwa poa sana. Na hivi sasa bwana, kuna michezo aina mbalimbali pale, nimeona games pia zipo Brand Hotel. Kwa hiyo ndio sehemu ambapo unaweza kwenda kuenjoy, sehemu ambapo unaweza kutembea. Nenda pale Brand Hotel upate chakula kizuri, vinywaji, michezo aina mbalimbali, ndio sehemu sahihi kabisa. Wanapatikana Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.